Hello guys, manze, the Anonymous Gang Gang. Welcome to the Anonymous Monday Minisode.
Man, we are back, we are back bana, and as you all know, the ngwati duo,
Man, is connected successfully.
we are connected successfully, eh? Na tumerudi inadi man.
Tumerudi bana.
Tumekuja kuwaletea, by the way, this is just a minisode. If you want to hear about this, man, this interesting topic, eh?
Today one is ni a bit short.
Tumekuwa tukiongelea, like ukiangalia our previous nini? Our previous episode on what?
The previous episodes.
On Spotify, Apple Podcast, Google Podcast. Utaona tulikuwa tukiongelea about sex and lust, love and trust.
Love and trust. And anxiety and stuff.
So leo tunaongelea hiyo inaitwaje? Sex and lust.
Sex and lust. Just a continuation.
Lakini just a minisode ya kuwafanya tu msikie poa.
Bana, ukitaka kusikia more depth, enda huko bana. Ni audio only.
Bana, mrudi huko tu mcheze kaa nyinyi. Na ikiwa bamba pia mshare bana. Najua hizi vitu wapea nyege, lakini mshare pia wase wengine wapate nyege.
Bana, commentini. We want you guys to comment. That's the only thing we want. Comment. Mi hata ukisubscribe, subscribe, it doesn't matter that much. But if you comment, at least tunaona we have an audience.
Na ulike man, na ulike.
We have an audience. So,
So, tumesema so pamoja. So hiyo ni 200 man. Si mtutumie tu 200 200 kwa M-Pesa tuwezi kata. So twende nayo, twende nayo.
Bana, since tunaongelea love and trust, ni continuation tu ya ile sex and lust, man.
Ni sex and lust bro. Ama love and trust.
Fuck.
Ama zote.
Fuck. Ni continuation, man. Nakumbuka man tukikuwa high school. Kulikuwa na place fulani inaitwa Chamber.
The Great Chamber.
Mimi na boy wangu fulani anaitwa Jamaica. Walai tulikuwa tunafanya shit huko. By the way, mzee, bana, wase ukataa, lakini mimi najua kuku kienyeji ni poa kushinda hizi kuku grade. Juu ziko na mfupa ngumu.
Na zikiiva fiti zinakuanga soft, au sio?
Na zikiiva wallahi sikuchochi. So wewe ukitoka kuku kienyeji, appreciate. Be humble.
Bana, sikia poa,
There's some niggas who like kuku.
at least wamekuona, at least wamekuona. Kuna wengine hata hawafiki kwa hiyo kategoria ya kienyeji.
Bye.
By the way, umenikumbusha. Kulikuwa na time fulani high school. High school yetu man, kulikuwa na kidday school fulani ilikuwa hapo next. So ni fence tu.
Wazini mlikuwa poa.
Man, wamekuja funky man. Kienyeji fulani amebeba jegi na aga kama nonsense. Edu ni nani? Unaona venye tu high school wase uchokoza, unachokoza na mikono nini nini hapo. Ah, we wacha, we wacha bwana. Una get?
Unajua
Alafu inafika ile point sasa. Kumbe hii we wacha ilikuwanga ya twende man, twende man, twende.
nyegeza. Ilikuwa man. So shida yetu, shule yetu man, nikiwa huko hiyo shule iko inisaidia CHS. Big up to hao manega wangu wa CHS bana. Kama una watch, si mko bad, but mimi tu haikuwa inisaidia. Juu tulikuwa na depa fulani fala, depa mwenye hata kuwa na appreciate entertainment and stuff. Anatuambia ati hatufai kuwatch, ati sasa si ni ma form 4.
Yaani
Buda, na hii kitu watu wanajua ati since yeye ni MSDA so tuwezipata hizo stuff.
mi kuna time fulani tumetajwa bana ati tunasikia hivyo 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 ya Okto ati tuko Illuminati.
Mwa Kenya bro.
Unaweza kuwa Illuminati na umesota bro.
Mi kwanza nilikuwa natumianga hiyo line ati niko Illuminati. You don't know my background. Walai, nilikuwa ai, si umesema niko Illuminati. You don't know my background bana. You don't know.
Umesema aje background?
Kwanza nilikuwa na advantage juu niliingia nikapata niko na school father mwenye amepigwa sas mara kaa mbao.
So ni G.
Alafu alikuwa anasoma shule mbili. Anasoma CHS. Wasijui CHS ni Chianda High School. Alafu anasoma na Ramba pia. So alikuwa anaitwa Orina by the way. Siku moja ukiwahi ni watch, we nitafute, you are a good father.
Tukunywe hata kakitu man.
Nimeingia kwanza niliingia late. Niliingianga late na I think nikaa 1 week to half term. So mimi nimeingia, mniga akaniambia, unatoka wapi? Nikamwambia, mimi ni mniga wa Kibich bana.
Bana, namba 8 to the world.
Namba 8 to the world. Na saa hizo ndio Okto alikuwa anatupiga mbaya.
Bana.
So mimi nikaingia, akanishow. Unajua ukitaka kuepa hizi mapano, kuepa ma manual work, wewe fanya aje, ingia games. Mimi ni nani? Nikaingia futa, nikapatana na mode fulani alikuwa ananikatia, but alikuja akakuwa good friend.
Akatuchuja. Si unajua ocha bana, ukiingia futa haikukuwa story ati oh we ni mkali nini football. Ilikuwa mwili mabazu wale wasi wa kucheza ruji.
Ilikuwanga tu.
Bana unaona huko unacheza sasa hizo sijui nilikuwa na around 16, mtu ako sijui msee ni mbigi bana, ukigongana na yeye mguu hivi.
Ndo msee akilimwa. Msee ako 28 man.
28 bana, na bado ako high school. But mwache kupoch bana, hiyo tabia tutaki. Ni kupoch. Mtu akishamaliza shule aende.
Hata si hatutaki kupochiwa kutoka kwa podcast yetu.
By the way, nikumbusha nikiwa Kabete, kuna mniga fulani alikuwa ananibamba. Unajua mimi sijaishi kwa hostel. So mniga, hii story imenikamia tu sahi. Huyu mniga, kuna best yangu tu pia alikuwa anaitwa tu Clinton. So yeye alikuwa analala juu, alafu yeye analala chini. Na huyu mniga mwingine analala chini. So kuna day nimeenda kuvisit huo boy, huo Clinton, na msho, boy rada, mbona mmepiga curtain, mnapiga curtain dom bana. Mnapigaje curtain dom? Ananiambia, wewe utajua tu, utajua. So mimi pia nikasema, lazima nijue ni nini na hape. So umejua nasikia tu bedi na nini? Kwiku, kwiku.
Umesema ni wa krr, krr.
Kumbe msee ametoa dem kutoka Ota na anaishi kwa hostel, na huyo dem, sio dem alikuwa anasoma wapi? Yeye anakaa watu wa CIA Institute. Anakaa CIA Institute. So dom bro, wewe niambie dom. Hiyo dom ilikuwa na bed ngapi? 1 2 3 4 5 6 na do. So yeye ndiye kuna dem kwa hiyo room. Hebu imagine na ni na maniga wako hapo ndani bro. Alafu sasa amepiga curtain.
Uko sure wako anashare? Alikuwa anaikula tu solo.
Hizi share. So nilikuwa nauliza mniga wangu, wewe unalalanga wapi usiku? Juu unajua nyegeza inafanya kazi. Niambia, inabidi tu nicheze away juu.
Man.
Buda, kaa uko chini na wewe unalala juu.
Krr, krr.
Alafu unasikia, lakini huyu msee alikuwa mromantic. KDF ilikuwa inafanya kazi, anaenda na buy dem.
Ah.
So mimi kila time nilikuwa naenda kucheki, huyu dem ameenda hajaenda. Dem alikaa hapo 1 week.
Ni matua tu.
Ni watu na kuna uochi.
Na ochi hata ajui form.
Haya. Buda, si wewe unajua ukikoa hizi wewe si unajua ukikoa hizi makampo hizi nini?
Udem ananyora aje.
Si kuna konga na section ya madem na section ya nini, alafu kuna hiyo time limit ya wasee kutoka. Ati sijui maboys hata wakuangi na time limit. Kwa hostel ya madem ndio inakuanga na hiyo bullshit, si ndio? So definitely. Yeah, hakuna msee atakuja kufanya inspection hapo ati aangalie hii si high school mtu atakuja.
By the lakini huyo dem alikuwa anasikia poa basi.
Yeah, lakini hao maniga bana mentally yo.
Yaani uko tu hapo unasikia tu na ni matua, alafu ni matua tu.
Na si ati hii si story na makeup, hii ni story true.
Lakini unajua by the kusema tu kweli, high school man, kuna vitu zenye tulishika shika tukadishi zenye msi akiweza kutana na wewe tao bana akwambie, Clinton ni wewe, unakimbia tu sivi.
Huo mniga. Kwanza mimi niko notorious, nataka kuchomea boy wangu fulani. Unamjua Benja?
Usichome, usikue hivyo, usikue hivyo.
Uni Benja, nataka kumchomea bana. Benja alikuwa na mademo guda funky. Yeye na boys fulani hivi, walikuwa wanawaficha. Unaona?
Mi siendelei man. Mi siendelei.
Lazima nimchomee.
Mi siwezi chomea msee najua.
Namchomea ndio watch hii episode.
Zi, zi, zi.
Hataki kusubscribe, huyo msee hataki kusubscribe.
Usikue hivyo.
Nyaroki tumemlikia hapa.
Tumemlikia half.
So mniga tulikuwa tunakaa base, tunacheki time ya funky.
Au sio? Yaani sex and lust ilikuwa inawafanya hivyo. Yaani mna chase.
Nikawa wale mademu wa nini? Mademu ilikuwa mademu wa shule gani hawa wananyoa? Ilikuwa Nyabola ama ni nini? Ilikuwa Nyabururu.
Nyabururu walikuwanga wananyoa.
Alafu kuna shule ingine iko Siaya hii ya mademu inaitwa aje?
Hadi Rangala walikuwa na wale kuna time tumeenda funky bana, Rangala wamepaka hapo kando.
Rangala. Buda. Shit.
Vichwa zina ding dong tu man. Unaweza jiangalia.
So mwenyewe mniga tumekaa kwa base. Yeye na Crispin. Unajua una watch kitu.
Acha hivyo, acha kuchoma man.
Lazima ni wachomee ndio wanitafute. Unajua alikuwa kuna mniga mmoja bana alipatikanaga ameenda kuiba githeri. Ni H. Masaa 6.
We, si tuna cut bana.
We, iwabambe man, iwabambe, iwabambe man, itawabamba.
Wacha niendelee na story.
Uboy ana phantom vitu zake man. We, iwabambe, mshare, msubscribe, follow. Till next time man. Peace, peace, peace.
Hakuna cut.
Ah, we, cut.